Kumshukuru Mungu kwa mahali hapa.
Ndio.
Mungu amenitendea mambo makubwa, mengine ni magumu sana.
Ndio. Ndio. Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Mm.
Muujiza wa kwanza ni mimi kuwa hai.
Ongeza makofi.
Amen.
Muujiza wa kwanza ni yeye kuwa hai.
Muujiza wa pili ni mimi kusimama tena kama hivi unavyoniona. Sikuwa.
Muujiza wa pili kusimama tena. Na wewe simama tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka 2017, nitaanzia mbali kidogo.
Mm. Mm.
Mwaka 2017 binti yangu alifaulu kwenda form 5 shule ya Machame. Kile kitendo cha yule binti kufaulu, mume wangu aliondoka.
Mm. Mm.
Akapotea kabisa.
Mm.
Hakuondoka, yeye ni injinia wa minara ya simu, alipata tenda ya site 100 Arusha. Kwa hiyo akapotelea huko, ikawa simu hazipatikani, huku mtoto amefaulu na amefaulu kwa kiwango cha division 1.
Mm. Mm.
Nilipata wakati mgumu sana.
Mm.
Ikabidi nikaingia kwenye mambo haya ya kukopa.
Mambo ya mikopo mikopo.
Mambo ya mikopo, atasomaje na amefaulu vizuri. Binti yule, yani Mungu alikuwa ananishangaza tangu akiwa mdogo. Kwa maana yeye hakusoma darasa la kwanza, hakusoma darasa la pili, akaanza kusoma darasa la tatu. Alikuwa na akili nyingi, wakasema wakawa wanamrusha.
Watu mrushe darasa, sisumbue wengine huko.
Okay. Wakawa wanamrusha darasa, wakamrusha darasa mpaka kufika la tatu. Wakasema tukimpeleka darasa la 4 serikali itatustukia kwa sababu kuna mitihani. Basi mtoto yule akafaulu kwa kiwango kizuri kwenda form 6 Machame Girls. Baba akaondoka. Nikabaki mimi ni mama mwenye watoto wanne.
Wanne.
Mmoja amefariki, nimebakiza watoto watatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni baada ya kuingia kwenye mambo ya mikopo, nikawa nakopa huku na hamisha huku ili yule binti aweze kusoma. Na anasoma kweli kweli, tulikuwa tunamuita John Kisomo.
Mm-hmm. Johnson.
John Kisomo, yani yeye hajui kama huna ada, yeye hiyo hajui.
John Kisomo. Yeye anasoma tu.
Nikamwambia likizo hizi ndogo ndogo sio unakuja.
Mm.
Basi baba kimya. Nilipita kwenye wakati mgumu sana. Adui akaja akapiga biashara zangu zote.
Mm-hmm.
Mimi nina biashara ya saluni tangu mwanangu yuko chekechea. Na biashara yangu ya saluni miaka karibia 20 na ngapi. Na saluni nilikuwa na duka la vitenge, ni hereni, cheni, nini, kila kitu, yani wanafunga mpaka ice cream.
Mm.
Ni mtu ambaye anajishughulisha. Zile biashara zote zikafa.
Mm-hmm.
Marafiki zangu wote niliokuwepo nao wote walinikimbia.
Kabaki peke yako.
Nikabaki peke yangu. Binti yangu akasoma mpaka form 6, akapata tena division 1.
Mm.
Anakwenda chuo kikuu. Nafanyaje? Nikakopa tena. Yaani nikawa ni mtu wa kukopa kopa na hangaika huku na huku ili mradi tu yule binti aweze kupiga hatua.
Mtoto asome.
Yuko na mwingine sasa hivi yuko form 1, nikawa nahangaika nao. Basi yule binti akaanza mwaka wa kwanza, baba akarudi. Alivyorudi alirudi kwa namna tofauti.
Mm.
Alipofika tu akaniambia nakupa dakika 15 umefungasha umeondoka hapa.
Fungasha vilago vyako, ondoka kwenye nyumba.
Vyako vyako umetoka hapa ndani toka. Kwa kweli iliniwia ngumu.
Mm.
Nikamwambia mimi hapa siwezi kutoka kwa sababu umepotea kwa muda mrefu.
Mwenye simu jamani, zima simu yako unapokuwa kanisani.
Unaonaje labda wewe ukiondoka?
Sio mpaka tukutangazie. Mm.
Basi ikawa ni heka heka, akakaa kama mwezi mmoja akaondoka tena. Nikaendelea kupambana na watoto wangu.
Mm.
Huku ndugu zangu hakuna hata mmoja anayenipigia simu, na wala wote wameniacha.
Wote wamekuacha. Amebaki Yesu peke yake hapo.
Wote unaowajua wewe. Kaka yangu ambaye nilikuwa namtegemea, ambaye kuzaliwa yeye ndo nafuata mimi, kaka yangu alihukumiwa kunyongwa mwaka juzi. Ikapelekea mama yangu alionizaa kwa hukumu ile ya kaka, mama akaparalyze na baba ndo anamuuguza mama. Just imagine unaenda wapi? Nilibaki peke yangu.
Mm.
Mwanangu alipofika mwaka wa pili chuo kikuu, baba akawa anapandikiza chuki kwa yule mtoto. Mtoto yule akazima na simu, connection yote ikakatika.
Basi tuambie kile Mungu alichokutendea kulingana na muda.
Yaani Mungu amenifanyia mambo makubwa ya ajabu.
Mm.
Sasa hivi Mungu amenirudishia familia yangu.
Mm-hmm.
Yule baba alichukua vitu vyote, alichukua hati za viwanja, akachukua mpaka kadi za watoto za kliniki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amezirudisha zote kupitia madhabahu hii.
Ongeza makofi. Kupitia madhabahu unamwambia nini mwingine anayekusikiliza?
Hii Mungu wa mahali hapa anashangaza.
Amen.
Huwezi kujua ukiangalia hivi kwa macho, ila Mungu anafanya mahali hapa.
Mm. Mm.
Mimi amenifanyia maajabu makubwa makubwa.
Namshukuru sana Mungu kwa mahali hapa, amenitoa mbali.
Amen.
Basi connection zote zikakatika, mtoto akawa hakuna mawasiliano, hakuna, nikabaki nahangaika. Wakati nahangaika nikapita kwa rafiki yangu mmoja Kariakoo. Wakati hapo nilipokuwa nachukua vitu vya jumla naweka dukani kwangu. Alivyoniona yule dada akalia sana. Akaniambia umekuwa hivi? Hapana. Ninachotaka kukusaidia, nakupa kitu kimoja tu. Nakuandikia namba ya simu. Uende kwa mchungaji fulani fulani. Nikamwambia hata nauli sina. Akaniambia hata na mimi hela sina. Kwani kule kijijini sisi tunatembeaga kwa mguu, utatembea. Akanielekeza.
Huyo alikupa darasa zuri sana. Maana angekupa kupa nauli tu.
Akanielekeza mahali hapa. Kumbuka na duka kubwa Kariakoo na mimi ndo nachukua mzigo, lakini hakunipa hata 100. Mwanangu anasemaga hata 100 mbovu hakunipa.
Nauli hana. Hana. Ile ni biashara tu pale.
Akaniambia kijijini tunatembeaga na mguu, utatembea mpaka hadi utafika. Basi pakakucha asubuhi mimi na shilingi 1000 nikamuomba mtu akakaa na mwanangu, nikaanza kutembea, nikatembea, nikapanda gari, nikaja nikashuka hapa, nikaanza kutembea. Sikumbuki mara kwanza ilikuwaje. Nikatembea, nikafika, nikakuta hapa kanisa limefungwa. Nikaanza kupandisha huku juu. Mama mmoja hapo juu nikaongea naye, nikamwambia mchungaji wa mahali hapo unamfahamu? Nikamuulizia. Yule mchungaji, yule mama akaniambia mchungaji wa mahali hapa yuko vizuri. Sifikiria mchungaji hawakujui. Wanakujua vizuri tu, sema wajeuri.
Ah, kumbe wajeuri tu. Kumbe wananijua vizuri lakini wajeuri tu.
Akaniambia mchungaji hapa yuko vizuri.
Aha.
Tukaanza kumtafuta mchungaji hadi nyumbani kwake. Ilikuwa ni asubuhi. Tukafika mpaka hadi nyumbani kwake. Mchungaji aliniombea na nilifunguka.
Yaani wewe ulikuwa mgeni lakini ukafika mpaka nyumbani kwako.
Nilifika mpaka hadi nyumbani kwa kumtafuta, tuliulizia nyumba nyumba hadi nyumba.
Hadi nyumba.
Wakati huo natembea, yani roho zinanipata. Yani nikifika sehemu kama ya makaburi, naona ni heri wale waliolala kuliko mimi jinsi ninavyohangaika. Yani nakuwa nawaonea wivu wale watu waliolala makaburini, natamani na mimi. Kwa maana hili ni lazima. Na yule mama nilimwambia jinsi ninavyojisikia. Yule mama hakuniacha.
Ndio.
Nakumbuka yule mama alininunulia biskuti za shilingi 200 na juisi akanipa.
Biskuti za shilingi ngapi?
Akanisaidia. Biskuti za shilingi 200 na juisi ya shilingi 500 akanipa.
Na juisi. Sasa wewe unataka nunulie sahani ya ubwabwa ndio uende kwa mchungaji.
No. Tukawa tunatembea, yani the way jinsi nilivyokuwa. Kwanza niliuliza umekula, yani unajua hata chakula nilikuwa sili, yani natamani kufa wakati wowote.
Baada ya hapo Mungu amekufanyia nini? Baada ya kukutana na mchungaji sasa.
Baada ya kukutana na mchungaji, Mungu alinifungua kwa kiwango cha tofauti. Kumbe hata wakati nakopa yale madeni, nilikopa mpaka kwa wakala wa Freemason. Vile vitu vilitokea nyumbani kwa mchungaji. Umeelewa? Kwa maana hiyo ndio nikawa na madeni yale ambaye yani hayaeleweki mpaka kwa mawakala. Wakati unakopa kuwa makini, usikope kope, yani uwe makini.
Uwe makini, sio unakopa kopa.
Omba kwanza, kwa sababu shetani ameweka mawakala wake wapo na wamejidhihirisha, wamesema wapo mawakala wanakopesha na utakopa kama huko vizuri.
Unaweza kukopa kwenye mfuko wa shetani. Wakukopeshe.
Basi nilipofika nyumbani kwa mchungaji, Mungu alinifungua sana sana sana, nikapata nguvu mpya, nikaendelea kuja mahali hapa. Nilikuwa siji wakati wa ibada, nakuja kama ni asubuhi, ni mchana, wakati mwingine nilikuwa nakuta mtumishi mmoja yule mkongwe hapa ananiombea, ananicounseling, naondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kifupi, basi tukaendelea kuja hapa nikiwa nimefunguliwa, Mungu amenirudishia watoto wangu.
Ndio.
Binti yule akanitafuta, binti yangu wa kwanza ambaye nilikuwa nahangaika naye, sasa hivi yuko ile simu ikatoka, akawa ananitafuta, akaja akapiga magoti, mengine nitakwambia siku nyingine.
Binti yako sasa. Bidi akutafute mama. Sumu ikatoka ndani yake.
Basi
Amen.
akanitafuta, basi tuko na watoto wangu vizuri, tunaendelea vizuri. Mwingine yuko form 1 ambaye naye alilishwa sumu, naye kule ameshakataa kusoma, amesema mimi nakwenda kusoma karibu na mama yangu. Amempeleka mpaka yule baba ofisi za serikali huko, amwambia mimi sitaki, nishazoea kukaa na mama yangu, nataka nirudi kwa mama yangu.
Nataka nirudi kwa mama.
Maana hiyo anarudishwa.
Watoto wanarudi kwa mama zao.
Yaani vitu vyangu vyote vimerudishwa, nyumba yangu imerudishwa, kila kitu kimerudishwa, yaani vyote, viwanja vimerudishwa vyote, hati zote ninazo, ufunguo nyumba yangu ninayo na kila kitu.
Kiwanja vimerudi. Hati za nyumba zimerudi. Ufunguo umerudi.
Bwana Yesu asifiwe. Namshangilia sana Mungu wa mahali hapa, kwa maana amenitoa mbali na amenivusha.
Amina, amina.
Yaani sina kitu cha kumpa, bali mimi yaani Mungu yeye ndo anajua nitafanya nini.
Samahani mama, samahani mama. Mchungaji alikupatia vitu gani ulienda navyo nyumbani kwako?
Mchungaji huyu mimi hata jina lake simjui. Hata sasa hivi kuniuliza mchungaji anaitwa nani mimi simjui.
Alikupatia vitu gani?
Hakunipatia kitu chochote zaidi ya neno la Mungu.
Hakuna chumvi wala sabuni ya kwenda kuogea upako.
No. Hapana. Tuliomba. Hata wakati nakuja hapa nafunguliwa Biblia, tunasali, nanyosha mikono juu, naombewa. Tena wakati ananiombea mchungaji nakumbuka alikuwa aniwekee mikono. Mimi nasimama kule, yeye anasimama huko anatamka neno. Na neno Unajua ukiamini maneno ya Mungu yamethibitika.
Amen. Amina.
Neno la Mungu linaposema, na mchungaji anaposema neno la Mungu, sio yeye
Amen.
Kwa sababu ya ratiba zangu za kazi, sasa hivi niko Kigamboni, ratiba zinakuwa zinanibana.
Ndio.
Nakuta napata siku nyingine katikati ya wiki ni asubuhi ndo niko off, jioni naingia. Napenda kumshukuru Mungu kwa maana kwa akili zangu mwenyewe nisingeweza.
Amen.
Mungu kwa msaada wake nimeweza kununua kiwanja.
Hebu pigeni makofi. Anamshukuru Mungu amempa nini? Kiwanja. Na wewe kama huna kiwanja basi upate kiwanja na wewe. Kwenye mji huu wa Dar es Salaam walisema hutajenga nyumba, utajenga. Hapa tumeshakuja, turudi tena kijijini sisi. Kama una mawazo ya kupanda gari urudi kijijini, pole. Mwambie jirani yako pole. Mwambie mimi sitoki hapa.
Na mimi kwa shukrani yangu nataka kutoa
Ndio.
kwa ambacho Mungu amejalia kutoa, nataka kununua taa ya kamera.
Ndio. Ta
Natoa fedha ya kununua taa ya kamera.
ya. Amen. Kingine? Yameisha. Haya, geukeni huku sasa niwaombee, niwatamkie neno. Inueni hizo sadaka zenu. Pokeeni maiki, watu wa maiki mbona wapo? Pokeeni dada maiki awe huru. Baba, tazama watu hawa na waleta mikononi mwako. Nao wameleta kwa sababu umewatendea mambo makuu. Nao hawajaona ni vyema kukaa kimya na ule muujiza ambao umewatendea. Wamebeba sadaka wamekuletea madhabahuni pako. Tazama sadaka hii ukaitazame. Yule ambaye amepata uwanja ukampe kujenga na nyumba kwenye uwanja kupitia jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Yule ambaye umemuinua tena ukamuinue mara tena na mara tena, na ukamrejeshee kila alichopoteza kwenye maisha yake. Watu hawa na waachilia mikononi mwako, na sadaka ile ambayo wameileta kwako Bwana ukaipokee na ukawatendea mambo makuu zaidi kupitia sadaka hii. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Weka sadaka yako hapo kwenye kapu.